Majina anaitwa Dr. Yesaya Mwasubila, mganga mkuu wa halmashauri ya Jiji la Mbeya. Nichukue nafasi hii kusema kwa niaba ya mkurugenzi kuhusiana na hali halisi ya kipindupindu au mwenendo wa kipindupindu katika halmashauri yetu ya Jiji la Mbeya. Tumeanza kuripoti kesi nyingi ambazo tumezipata kuanzia tarehe 6 mwezi wa 12, na hizi kesi zimetokea katika maeneo mbalimbali ya kata zetu, na kata hizo ni kata za Manga, kata za Ilemi, Isanga, Iganzo, Ruanda, Iyela, Ilomba, Isyesye, Itezi na Uyole. Hizi kata zina wagonjwa zaidi ya wawili watatu. Kuna zingine ambazo pia zimeripotiwa zikiwa na mgonjwa mmoja mmoja. Na kipindi hiki tunahitaji wananchi waweze kuchukua tahadhari, na tahadhari zimesema pia katika tangazo letu la PA ambalo linapita katika mitaa na kata zote kwamba wananchi kipindi hiki waweze kuchukua tahadhari. Tahadhari zenyewe ni kuchemsha maji ya kunywa, maji yaliyo safi na salama ni maji yaliyochemshwa na kuchujwa. Lakini kuna baadhi ya wananchi wanatumia maji ya bomba kunywa yasiyochemshwa. Tunawaomba haya maji huwezi kusema ni safi na salama kwa sababu hayajachemshwa. Kwa hiyo kama utataka kutumia maji ya bomba kwa ajili ya kunywa, kumbuka kuyachemsha ili yawe salama. Lakini tunaomba kunawa mikono kila utokapo kujisaidia au kumsaidia mtoto ambaye pia mtoto huyu anakuwa pia amechafuka au wale wanaweza wazazi au walezi ambao pia wanalea watoto wadogo kuweza kunawa mikono na maji tiririka na sabuni. Tuwatake wananchi kuzingatia hali ya usafi wa mazingira. Tutake wananchi, kuna maeneo ambayo wanafanya biashara, kwa mfano ya maembe na matunda, mboga mboga. Haya matunda yaoshwe vizuri kabla hajaliwa, na uoshe maji yaliyo safi na salama, kwa sababu hawa hizi wagonjwa ambao wameonekana katika maeneo haya niliyosema, ukiwauliza wengi wengi walikula chakula, walikunywa maji yasiyochemshwa, walikunywa moja kwa moja maji ya bomba, lakini wengine inawezekana walinawa maji yasiyo salama kwa mama ntilie, mama lishe. Na mama lishe wana tabia mara nyingine, sio baadhi, ni baadhi, especially mama lishe, kama mnanisikia, kwamba mnasafishia vyombo vyetu, vyombo vya wateja. Yaani maji ya kwenye ndoo yanasafisha zaidi ya vyombo 20 40. Sasa hivi vyombo 20 40, huwezi kusema hivi umesafisha vyombo. Kwa vyombo hata wakitumia wale wateja wetu, pia wanaweza kaathirika. Ijulikane kwamba wewe ukiwa una kipindupindu bila kuficha umekula mavi. Sasa umekula mavi kwa namna gani? Ni hivi nilivyoeleza, ambao unaweza kukuta umekula mavi. Sasa kuna maeneo ambayo pia niwaambie wananchi wale wanaotubebea wagonjwa hawa, kwa mfano boda boda, bajaji, tunahitaji pia sisi kuzisafisha, kuzitakasa kwa kutumia vitakaso ambavyo vitazifanya zile bajaji kama ametapika, ameharisha, basi mgonjwa anaweza kuzitakasa. Dalili za mgonjwa wa kipindupindu, cha kwanza kusikia kwanza kutapika, kichefuchefu, kutapika na kuharisha ghafla. Na mara nyingine unakuta kinyesi kinakuwa na maji maji, rangi ya maji maji ya kuoshea mchele. Ukiona hizo dalili, lakini kuchoka pia mwili, lakini ukiishiwa nguvu na maji yanapungua mwilini. Sasa kuishiwa kwa nguvu, kwa sababu pia maji yanakuwa yanatoka kwa wingi, yanapotea, na mwananchi ukipungukiwa maji unakufa.
Na sisi tuseme ukweli, ukiona unapo dalili hizi za awali hizi, kimbia kwenye kituo cha kutolea huduma au toa taarifa kwenye simu ambayo tutatoa hivi karibuni, namba ambayo aidha ya ambayo ni tunasema case managers au hata mimi mwenyewe mganga mkuu wa halmashauri ya jiji. Lakini pia tuna afisa afya. Hizo namba tutazitoa ziwe kwenye mbao za matangazo kila maeneo, ili wananchi akisikia hivyo pia, kwa mfano naweza kaenda moja kwa moja kituo cha afya akapiga simu tukamfuata eneo alipo, kama ni nyumbani, ili sisi tuweze kuweza kumhudumia na kutoa huduma haraka. Na niwatake tu wananchi tuweze kubadilisha tabia. Wale ambao wamchemshi maji, mnasema maji yaliyochemshwa hayanogi, sasa ni kipindi sasa cha kubadilisha tabia zetu.
Okay.
Na wale wananchi ambao hamna tabia ya kunawa mikono, mnakula matunda bila kuosha, na wale wanaokula kachumbari, weka kachumbari kwa wingi. Sasa hujui kachumbari zile zimeandaliwa katika mazingira gani? Je, nyanya zilioshwa, vitunguu vilioshwa? Sasa tujue kabisa kwamba hizo ni njia pekee ambazo unaweza kula mavi mwananchi wa jiji la Mbeya. Sasa usipochukua tahadhari hizi usalama, basi ni hatari pia ukaugua. Na ukiugua, sisi tunatoa huduma zetu, zipo mahospitalini, kiwahi mapema tunakutibu na tunashukuru Mungu mpaka sasa hivi hatujapoteza hata mgonjwa mmoja wa kipindupindu.
Okay.
Tuna wagonjwa ambao pia tumehakiki, tumeona wana kipindupindu kabisa mpaka sasa hivi. Ni takribani wagonjwa 17. Sasa hawa wagonjwa 17 hawa ni ambao tumeotesha sampuli na kuonyesha kwamba kweli wana kipindupindu. Wengine walikuja walikuwa na dalili zinazofanana na kipindupindu. Ndio wale tuliwatibu kwa kawaida na walirudi nyumbani salama. Sasa maeneo haya nimetaja kata nyingi sana, na hivi ninavyoongea kile kitokea kata hii kuna kata nyingine inatokea. Ya? Kwanza kuna huduma tunazitoa sisi watoa huduma. Moja, kufika eneo na kulitakasa eneo alilokuwa anatumia mgonjwa. Lakini ingine ni kufuatilia mgonjwa alikula wapi, alikunywa maji kutoka wapi, alienda nyumba ipi. Lakini pia tunatibu ile familia kwa kutoa, sio kutibu, tunatoa dawa za kuzuia wengine wasiakapata kipindupindu. Kwa lugha yetu ya kitaalamu tunaita prophylaxis. Kwa hiyo sisi tupo kuwasaidia wananchi na tumejipanga timu ya maafisa afya sisi na CHMT yote, timu ya uendeshaji wa afya, timu ya mkurugenzi, timu ya mkuu wa wilaya, kuhakikisha mapambano haya yanakuwa ya pamoja. Na tutatoa elimu. Kazi kubwa sisi wataalamu ni kutoa elimu. Tukishatoa elimu iwafikie kila mtu. Lakini tutaendelea kufanya vikao na tuombe watendaji wa kata, watendaji wa mitaa na wenye viti na madiwani, wanasiasa wote, viongozi wa dini, viongozi wa masoko, viongozi wa daladala na bodaboda na bajaji. Tuna muda huu sasa wa kukaa na wenzetu tunaowaongoza wakapata hii elimu ili kila mtu aweze kuchukua tahadhari.